Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu iliyoko jijini Arusha ili iweze kusikiliza kesi za jinai badala ya kupelekwa moja kwa moja kwenye Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Jinai. Taarifa ya Jamila Omar inasomwa hapa studio.
Rais Kikwete amesema kuwa iwapo mahakama hiyo itapewa nguvu, itarahisisha upatikanaji wa haki za raia katika bara la Afrika na kuimarisha misingi ya utawala bora na kuheshimu haki za binadamu. Akihutubia mahakama hiyo, Rais Kikwete alizindua kitabu chenye taarifa muhimu za mahakama hiyo kilichoandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Amesema ni hatua mojawapo katika kuhakikisha lugha hiyo inatumika mahakamani hapo na kuwezesha Watanzania wengi na Waafrika kuelewa shughuli za mahakama hiyo na utendaji kazi wake.
By the African Union member states to empower the court to deal with cases of international criminal justice which occur in Africa. Instead of referring such cases to the International Criminal Court, African leaders are arguing.
Rais wa mahakama hiyo Jaji Augustino Ramadhani amesema itachukua muda mrefu kwa mahakama hiyo kuanza kusikiliza kesi za jinai, kwani bado nchi nyingi za Kiafrika hazijaidhinisha mkataba wa Malabo uliotolewa tangu Juni mwaka jana ili kuanzisha hatua za usikilizwaji wa kesi za jinai.
Kwa hiyo na zinatakiwa ratification 15. Kwa sababu wewe angalia mwaka mzima umeshapita na zaidi, hata nchi moja haijafanya hivyo, na zinatakiwa hizo 15 ndipo ule mkataba ile nini itakapokuja kwenye kufanya kazi.
Ziara ya Rais Kikwete kutembelea mahakama hiyo imetajwa kuwa ziara ya mwisho ya rais huyo katika kipindi cha uongozi wake unaoelekea tamati, lakini pia ni ziara ya kwanza ya rais huyo tangu kuanzishwa kwa Mahakama ya Afrika. Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandus Zelamula wa Channel 10.